Tangia kanisa la Waadventista lilipoanza, ilipofika ni masuala ya ubatizo, haijawahi badilisha. Tangia kanisa la Waadventista lilipoanza, lilikuwa linabatiza kwa jina ngapi? Tatu. Mathayo 28.
19 Sema.
Ya. Lakini unapoangalia jinsi wanavyoelezea, Uriah Smith anaelezea, anasema kwamba tunapobatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, tunamaanisha tunaamini Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, tunaamini upatanisho wa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, na tunaamini nguvu za Roho baada ya ubatizo. Kwa hivyo anaelezea kwamba Waadventista wanapobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, hasa wale Adventista wa kwanza, ilimaanisha wanaamini Mungu ni mmoja ambaye ni Baba na Yesu Kristo. Lakini wengi wanapofika hapo kwa jina la Baba, Mwana na Roho, wanasema hii ni Trinity. Lakini Trinity ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mungu Roho.
Unajua shetani inafanywa kuwa Mungu mmoja.
Akiwa Mungu mmoja.
Lakini Mathayo 28 haisemi hivyo. Haisemi hivyo. Unapata mwana matengenezo wakati mtu wa Trinity anajitetea na Matthew 28. So unamwambia hii si Trinity. Alafu ikifika kwa ubatizo, mwana matengenezo naye anapinga Matthew 28, anasema ni Trinity. Mbona? Ama amuoni hiyo confusion?
Iko.
Ikifika ni mambo ya Trinity, mtu akikuja na Matthew 28 unamwelezea vizuri, hakuna Trinity. Ikifika ni ubatizo, sasa Reformer anakataa Matthew 28, anasema ni Trinity. So sijui inageukia wapi inakuwa Trinity ikifika ni ubatizo. Na kuna wana matengenezo wengi ambao wanabatiza kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ndiposa tuweze kufahamu Uadventista vizuri, nituelewe tu historia. Kwa maana unapobatiza kwa jina la Yesu, Ellen White akifufuka leo akikusikia atasema hii si ile kanisa tuliacha, wewe sikujui. Ellen White aingie hapo asikie mnabatiza kwa jina la Yesu, atasema hii ni new organization, sisi hatukuwahi batiza kwa jina la Yesu. Na hata unaposoma vitabu kama Acts of Apostles inaelezea pia Yesu alibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo unapata fundisho kama hilo limekuja na wengi tu wanaamini ya kwamba wanabatizwa kwa jina la Yesu. Na ndio unaona pia wana matengenezo wamekuwa wengi. Ni kwa sababu wengi wametoka nominal, lakini jerudi kwenye misingi ya Waadventista. Sijui kama umetoka nominal, lakini pioneers wakifufuka bado watasema sisi hatukujui. Kwa maana either umetoka nominal na ukatoka huko na mafundisho mengine ambayo ni mageni, ama ulitoka nominal na kuna mafundisho ambayo ni ya Waadventista halisi ambayo unafanya nini? Unapinga. Na ndio maana kuna sehemu nilikuwa na nilipokuwa nikifundisha, jamaa mmoja akasimama ya kwamba kuapisha mtu baada ama kabla ya ubatizo ni mbaya. Na nikawa nashangaa huyu mtu ambaye anajiita mwana matengenezo, lakini unapoangalia hata katika historia ya Waadventista, Waadventista imekuwa ikichukua baptismal vows kuanzia zamani, hasa kuanzia 1874. Sijui kama mmeona baptismal vows za 1874. Kuna baptismal vows, sijui kama niko nayo nitaiangalia. Kuna baptismal vows za 1874 ambayo pioneers walikuwa wanatumia, lakini kuna na matengenezo hawa wameingia, wanasema ni vibaya kufanya nini? Kuapisha, na anatumia mafungu. Lakini pioneers kina Ellen White, unajua kitu ilifanyika ni ya kwamba baptismal vows pia ilifanya nini? Walibadilisha. Ukiangalia baptismal vow ya 1874 ya kwanza inauliza, je, unaamini na kukubali Biblia kama mwongozo wa imani yako? Unasema ndio. Na ya saizi wanasema, je, unaamini Mungu ni mmoja kwa nafsi tatu? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hivyo sasa wana matengenezo wengi, kwa maana wameona baptismal vows iko na errors, wameamua kukataa kila kitu. Lakini kuna baptismal vows za 1874 ambayo pioneers ambao waliweza kutumia.